Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Nakuombeni like, share na comment na kusubscribe katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Kwenye TikTok tunajiita Sauti ya Peponi. Hapo unapoona hizi ni mboga za majani ambazo naziona mpaka kule na tunapatikana katika nchi ya Turkana County. Kwa wale ambao wako katika mji wa Kakuma. Hapa ni Kakuma 3 block 10. Salamu alaikum. Kwa hivyo kama ukihitaji mboga aina yoyote unaweza ukaja hapa unanunua unapewa, sawa. Yaani kibiashara ni direction ni ile direction ya sehemu za tanki mbili. Kwa hivyo ukija hapa sehemu ya tanki mbili, hapa hapa ndo nyumbani hapa. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka taala, mwenye kutaka mchicha, mwenye kutaka maboga, pale kuna mti wa maboga, huko kuna mti mbalimbali. Hizi zote unaziona hapa ni mboga na hizi pia ni tiba. Yawezekana wewe hujui hii ni mti una kazi gani, lakini kitiba huu ni mti wa kupambana na wachawi na kutoa nuksi. Kitiba unachukua majani yako unaponda ponda, unachemsha, alafu unakoga, sawa, kwa malengo ya kuondoa nuksi kimatibabu. Lakini pia maboga kule ni mti ambao kwa waja wazito ambao wanakuwa huu hapa, ambao wanakuwa wanaharibiwa yani ni mimba zao kwa upande wa kichawi, mpaka kule maboga yapo. Ningeomba mwenye kamera ufike mpaka huko. Naona huu mti wa maboga kazi yake kubwa hii ni kwa wale ambao mimba zao zinazochezewa sana na wachawi, sawa, zinazochezewa na wachawi. Basi unachukua huu mti wa maboga mizizi yake, unachukua mizizi, baadaye unachemsha na yai ya kienyeji, baada hapo unachukua maji yake unakunywa. Lakini hii mizizi pia sawa, baada hii mizizi pia ni mizizi ambayo ya kubatilisha kesi mahakamani. Kutaka kubatilisha kesi, hii mizizi ya maboga inatumika, sawa bwana. Kwa hiyo kimatibabu ndio hivyo, lakini sasa nikwambie tu ndugu yangu, huu pia mti wa mchicha kwa kutaka kuwaona wachawi, huu unatumika sana. Huu mchawi hawezi, yani ile time yeye anafika tu nyumbani ndio na wewe kuamka unapambana naye, unakutana naye moja kwa moja. Huu mti una uwezo pia kuwaona wachawi kimatibabu. Lakini sasa huu mti ni mzuri pia ukiula, yani ukipika mboga yake ukila, unakuwa unaongeza vitamin. Kwa hivyo njoni mnunue kwa wingi hapa, tuko Turkana County, popote pale ulipo, sawa, njoni mnunue kwa bei rahisi kabisa.
Njooni mburudike, bei nafuu,
Wapenzi wa TikTok, wapenzi wa YouTube, sawa bana, karibuni. Namba zetu za simu 0792099375. Kama ulikuwa hujui namba za simu ndio hizo, utapiga utasema mimi leo nataka kula maboga tu, sawa, tunakuleta hapo, unakuwa unanunua kwa wingi. Ukitaka kula mchicha tu kuongeza damu, maana kuna wengine hawana damu.
damu ndogo.
Katika hospitali akienda anaambiwa hawana damu, wewe damu yako ndogo, ukikula hii inaongeza damu kwa wingi. Sawa, moja katika faida ya mchicha ndio hiyo. Sawa bwana. Lakini pia kuna mboga nyingine hapa, kuna miti. Maana ukihitaji miti njoo, njoo, kuna mti mwingine hapa wa faida huu katika kuvuta biashara. Huu mti unauona hapa katika kuvuta biashara huu. Sawa, ni mti unaitwa mchawi hana akili. Hebu naomba mwenye kamera ungeuonesha vizuri huu mti unaitwa mchawi hana akili. Huu unavuta biashara, huu unaondoa degedege, huu ni kinga wa mwili, tutakuwa kuelezea wakati mwingine inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Tunaomba wale ambao wanahitaji mboga kununua waje, vile vile wakihitaji miti ya kufanyiwa mambo mbalimbali, karibuni inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala. Mambo ni mazuri na vile utaipata kwa bei rahisi. Naam, kama nilivyokuambia, Sauti ya Peponi imekuletea somo hili leo. Inshallah tukija kupata wakati na wasaa mzuri, inshallah tutakuja kufafanua mambo mengi na mengi zaidi. Inshallah, wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.